Hello guys, naitwa Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab. Karibu kwenye darasa letu la leo zuri. As usual, we learn and grow together. Leo nitachomoa movement moja ipo kwenye wimbo wa Jehovah is Your Name, alafu nitakuonyesha namna ya kuimanuva hiyo movement moja kuitumia katika multiple places, sehemu tofauti tofauti. Yaani unaweza kuitumia katika mtazamo wa engo tofauti tofauti, movement moja lakini ukaitumia sehemu nyingi tofauti. So kwenye ule wimbo nitapiga kidogo, alafu nitaichomoa hiyo movement humo kwenye key ya E flat. Jehovah is your name. Kile kipande kiko hivyo, lakini movement ninayoitaka hapa ni hii ya ile ya Jehovah is your name. Kuna hii Jeho E, this one. Nitakuonyesha techniques tofauti ya jinsi ya kuiapply hiyo movement katika maeneo tofauti tofauti. Ni movement ambayo kimsingi ukiifuatilia utakuta ni 6 7 1 6 7 kwenda kwenye 1. Sasa hii movement mimi binafsi katika kuichambua nimeona naweza nikaitumia maeneo mengi kidogo ambayo nataka kushare na wewe. Kutokea kwenye key hii ya E flat, acha nikufundishe movement hiyo kutokea kwenye key ya C ambayo nafikiri C ni the easiest key to understand. Movement ambayo ninaizungumzia ilikuwa ni hii. Your name E, this one. So hii ina act kama 6 7 1. Kwenye key ya C tukifanya breakdown yake kwenye key ya C, manake C ni 1, D ni 2, E ni 3, F ni 4, G ni 5, A ni 6, all are white notes. So kwenye key ya C pale ninapotakiwa kwenda kwenye 5 5, pale ninapotakiwa kwenda kwenye 6 7 1, naweza nikaitumia hiyo movement nikafanya au nikafanya whatever I can do. Sasa hii movement naweza nikaitumia kama 6 7 1, au ninaweza pia nikaichukua movement hii nikaihamishia kwenye key ya F, yani kwenye key ya F 1 2 3 4 5 6 7 1 1 2 3 4 5 6 7 1, nikafanya 6 7 1 ya F. Nikifanya 6 7 1 ya F itakuwa hivi, sawa, kwenda kwenye 1 6 7 kwenda kwenye 1, you see? Kwa hiyo hii 6 7 1 ya F naweza nikaitumia kama 1, nikaitumia kama 2 3 4 kwenye key ya C. Maana yangu ni hii, naweza nikafanya hivi Jehovah is, sawa. Hapa nipo kwenye key ya C, lakini nimetumia 6 7 1 ya F kama 2 3 4.
Kwa hiyo inakuwa hivi. Naona nimeenda kwenye 4 ya C ambayo ni F. Let me try this. Kama hujaelewa hiyo. Let me use the same movement but let me apply in different places. Kwa mfano hii ni 6 7 1 ya C. Nimefanya kama Lakini pia hii naweza nikaitumia kama 2 3 4 kwenye key ya G. 1 2 3 4 5 6 7 1. So naweza nikaitumia kama 1 2 3 4 kwenye 2 3 4 kwenye key ya G. Maana yangu naweza nikafanya hivi, the same movement. Jehovah, Jehovah is your name. Kwa hiyo Jehovah is kwa hiyo nimeiapply kama 1 2 3 4 ya G. Anyway, kabla sijaenda mbali zaidi, acha ni ifanyie breakdown alafu tuendelee kuichimbua zaidi huko ndani tuone ina vitu gani. So hii movement inaanzia kwenye, nikiwa kwenye key ya C, inaanzia kwenye kodi yangu ya kwanza inakuwa ni A minor. A minor ambayo inakuwa ina A, C, E na A, alafu inakuja kuwa na G major ambayo kunashika G kushoto, kulia nashika D, G pamoja na B. Alafu kodi inayofuata ya tatu inakuwa ni hii. Huku nashika tritone ya F sharp ambayo nashika F sharp na C, alafu huku nashika E, A na C tena. Kwa hiyo inakuwa, alafu nafanya 5 6 5, kwa hiyo nafanya 5 6 5. Kwa hiyo ninavyorudi kwenye 5 nakuwa nimeshashika tena tritone ya F ambayo itakuwa ni F na B. Kwa hiyo inakuwa, alafu kwa hiyo inakuwa ni kama hapa nimeshika G, B na D, alafu hapa nakuwa nimeshika A, C na E, narudi tena kwenye G, B na D. Kwa hiyo narudi kwenye 1. So ninavyorudi kwenye 1 naweza nikarudi kwa namna nyingi. Naweza nikafanya kama alivyofanya kwenye wimbo wa Jehovah is your name, au nikafanya, that's all I can do. Lakini kimsingi ni sawa. Kwa hiyo sasa hii movement kwenye key ya C naitumia kama Jehovah is your name, alafu nenda Jehovah is your name. So hii movement ya naweza nikaitumia kama 2 3 4 kwenye key ya C, ambayo nikitumia kama 2 3 4 itakuwa hivi: Jehovah, you see?
Nimeshika D, F, A na D tena, alafu huko nimeshika C na hapa nimeshika G, C na E. Hapa nimeshika kushoto, nimeshika B na F, kulia nimeshika A, D na F tena. Kwa hiyo hii inakuwa over D yote, alafu hii inakuwa over E, alafu narudi kwenye F. Kwa hiyo kimsingi hii ni 6 7 1 ya F, ila naweza nikaitumia kama 2 3 4 kwenye key ya C. Kwa hiyo inakuwa J Jehova. Nairudia tena hapo. Let's try to use the same movement in another song. Labda naweza nikafanya kwenye wimbo labda wastahili wewe Bwana. Sasa hapa kwenye wastahili Bwana, you see, wastahili Bwana, hili wewe Bwana, wastahili Bwana kupokea utukufu. Alafu 671 wastahili Bwana. Unaona, natumia movement moja lakini maneuver naitumia kama 2 3 4, naitumia pia kama 6 7 1 at the same time. Kwa hiyo it is one movement lakini nai apply katika different angles au katika mtizamo tofauti tofauti. Let's try to another song. This time I want to use it as a 2 3 4. I mean 2 in 2 in 3, 2 and 3. Kwenye wimbo kama You are Alpha and Omega, Shift you are Lord, you are worthy to be praised. You see, you are Alpha and Omega. You see? Kwa naweza nikaitumia hapo au kwenye nyimbo kama You are holy, holy are you Lord God. Sorry. That's all I can do with that movement. You can try different songs ambazo zina 2 3 4 and 6 7 1. Kwa hiyo 2 3 4 kwenye key ya C, then 5 6 7 1. So one movement, but I maneuver it to different places.